Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Mwijaku. Mwijaku ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kumsifia Harmonize kwa kitu alichokifanya jana baada ya kuwanunulia magari wale wasanii wake na kusema kwamba kwa Tanzania hakuna msanii ambaye kununua magari na kuonyesha kadi za magari kwa watu wake, si Diamond, si nani, hakuna isipokuwa ni msanii Harmonize tu peke yake ndo ameweza kununua magari na kuonyesha kadi za magari za wale watu waliowanunulia. Kwa maana yake anachomaanisha ni kwamba wale wasanii wengine wakina Diamond Platnumz wananunuaga magari lakini hawaonyeshi kadi za magari, vitu kama vile. Sasa ameweza kuandika ujumbe mrefu sana. Kama tunavyojua bana, Mwijaku huwa anaga dogo. Mwijaku akiamua kusifia anasifia kweli. Ameandika ujumbe mrefu akiwakandia watu wa WCB na kumsifia Harmonize. Nilikuwa nasikiliza kuna ujumbe mmoja, nilikuwa nasikiliza interview moja ya Babu Tale. Alikuwa anasema kwamba huyo Mwijaku, yeye mwenyewe Mwijaku ambaye anampondea Diamond Platnumz huwa anachati naye, na Mwijaku huwa hadi anaenda anafikia point anamuomba Babu Tale, naomba nikuposti, lakini Babu Tale anakataa kwa sababu asili ni mheshimiwa, haitakiwi kumposti posti ovyo ovyo, umeona. Kwa hiyo hadi aombe nataka, lakini Babu Tale anakuambia alikataa. Huwa anamwambia kwamba endapo kizidi sifa za kuwa unamtukania msanii wetu, tutafikishana pabaya, kwa hiyo inabidi ujichunge, vitu kama vile. Kwa hiyo huwa anazuiliwa, lakini anajikuta anajisahau tena, anaendeleza mapambano ya kuwa anamwongea Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti Harmonize na kuja kusema kwamba Harmonize ndiye msanii wa kwanza Tanzania kutoa magari kwa wasanii wake na kuwakabidhi kadi za magari yale zenye majina ya wahusika bila kukopa. Magari yamenunuliwa cash. Msijisaulishe, magari yamenunuliwa kwa keshi jamani, naomba mwelewe, magari yamenunuliwa kwa keshi. Akaendelea kusema kwamba ameingia kwenye kumbukumbu ya taifa na niko nawasiliana na makumbusho ya taifa, liwekwe sanamu la Harmonize pale ndani, wasanii wajao wajifunze kupitia yeye. Maajabu ya dunia kutoka Tanzania, msanii wa Bongo Flava ameingia kwenye kumbukumbu ya taifa lake la Tanzania. Unaona alivyomsifia kwamba yuko anafanya mawasiliano kwa sasa na makumbusho ya taifa liweke sanamu la Harmonize pale ndani, wasanii wajao wajifunze kupitia yeye. Maajabu ya dunia kutoka Tanzania, msanii wa Bongo Flava ameingia kwenye kumbukumbu ya taifa lake Tanzania baada ya kununua magari cash, sio kwa mkopo, cash, na akawa amewapa magari na kadi za gari zikiwa na majina ya wahusika. Kwa kama ni Anjella alipewa gari likiwa na jina la Anjella, kila kitu, kadi, vitu kama vile. Japo wengine wanasema kwamba gari lile akapewa kutoka, ilikuwa ni lile alilopewa Kajala, na ameamua kulibadilisha rangi na kwenda kumpa mwanadada Anjella. Lakini yeye hapa anatuambia Mwijaku lile gari kanunua kwa pesa na majina, ile kadi na jina la Anjella, vitu kama vile. Baada ya kusema hivyo Mwijaku, comment za watu zimekuwa ni nyingi nyingi sana. Wanasema kwamba gari la Kajala kapewa Anjella, acha kudanganya wewe. Wanasema kwamba mwambie akamtibie mguu kwanza ndo aje aongee hayo mambo. Kwamba Harmonize akamtibie mguu msanii Anjella ndo aje aongee hayo maswala. Huyu bado anajiita Nay, by the way, Nay Ramsey. Akaja comment za watu wakaanza wakamjibu hapo, wengine wamemshambulia, wengine wamemsupport, vitu kama vile. Huyu akasema kwamba wewe umetibiwa na nani? Anasema kwamba tuliza, jamani, anaanza kutukanana hapo, spendi. Anasema kwamba hebu jaribu kumeza mate mara tatu. Okay, tunajaribu. Anasema kwamba umesikia shoga mpuzi wa taifa Mwijaku juzi tu hapa alitoka kusema msanii atakiwi kumpa gari msanii mwenzake au shabiki, ila ampe njia ya kupata hela na anunue mwenyewe, ila leo anaandika kwa kufurahia eti Anjella akapewa gari na kadi, ila huyu Mwijaku una matatizo sana. No, of course Mwijaku bana, hata mimi kusikia hiyo kauli ulisema kwamba msanii unapompa gari msanii mwenzako labda unamdumaza, inatakiwa mtafutie njia, umtengenezee platform ya kutoka ili aweze kununua gari lake. Alafu leo hii Mwijaku huyo huyo anageuka na kusema kwamba Harmonize awekwe kwenye makumbusho na sanamu lake liwekwe pale Kwa sababu ameweza kununulia magari wasanii wake na kuwapa kadi za magari. Umeona watu wamemkumbushia, wewe Mwijaku, wewe ulishawahi kusema hivi na hivi, kulikoni tena leo unageuka? Baada ya kusema hivyo, hapo ngoja kusema kwamba ila njia akampa, hata angeacha kumpa gari Anjella angenunua mwenyewe tu. Unasema kwamba bado hajakuwa na ndo maana Mondi anawapa njia ya kupata vyao. Unasema kwamba Mwijaku huwa na vitu vya ajabu, huwa anaongea mambo baadaye anakuja kuyasahau kama alishawahi kuongea kitu kama hicho. Kwa hiyo tushamzoea, ndo akili yake alivyo huyu. Unasema kwamba magari na waboho, si waboho ndo nini you mean? Anasema kwamba magati au magari. Unasema kwamba kuna video moja nimeona humu watoto watatu wamekutwa wamejificha chini ya basi linalofanya safari za mikoani. Kilichoniumiza zaidi ni baada ya kujua wamejificha kule chini, wamewatoa na kuacha polini, ili ile sio sawa. Heri wangewapeleka polisi kuliko kuacha polini. Okay. Wanasema kwamba acha kupaniki, ni magari sio magati. Wanasema kwamba magari wewe acha kuandika magati. Wanasema kwamba mbona kwenye kuandika unachapia sana fala wewe. Magati ndo nini sasa? Eti msanii ndo nini sasa? Msanii boho badala ya bongo. Acha kuchapia wewe Mwijaku. Wanasema kwamba au kumbuki zile hali ya mbila aliyotoa Mondi eti makumbusho ya taifa, uwe zilo kabisa. Mondi ameshawapa magari wasanii wake wote. Alafu leo hii Harmonize anatoa vigari viwili, unaweza kusema kwamba awe kwenye makumbusho ya taifa ili iweje? Unasema kwamba Mwambino watanyoka mwaka huu. Unasema kwamba hakuna gari jipya hapo, wewe magari yote ni used. Unasema kwamba mageti ya mlangoni, unasema posti basi na kadi ule uweze kuamini, posti na kadi ili uweze kuaminika, maana unaongea tu maneno, magari yenyewe hayo ni used. Unasema kwamba used, unasema mapya inawezekana make hujui hata magari wewe. Unasema kwamba ndani ya shimo kuna shimo. Unasema kwamba Mwijaku ndo msanii wa kwanza kushindwa kumtibia msanii wake kumpeleka India, wakati Diamond Platnumz alimpeleka Hawa kwa gharama zaidi ya milioni 50. Unasema kwamba ila wewe Mwijaku kuna muda unazingua kinoma, yani sema na kukubali tu hivyo hivyo, lakini hapana kabisa, wewe mwamba unazingua sana. Huyu anasema kwamba true say my mother. Anasema kwamba acha kutudanganya watu wewe, gari moja ya Zuchu aina ya Vanguard inanunua gari zote walizonunuliwa hao watu unaowasifia. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Mwijaku baada ya kusema kwamba Harmonize ajengewe sanamu kwenye jengo la makumbusho kwa sababu amekuwa ni msanii wa kwanza Tanzania kuwanunulia wasanii wake magari na yana kadi ambazo zina majina ya wahusika. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.